Wito umetolewa kwa serikali kuu na zile za kaunti kuzingatia pakubwa kukuza talanta za vijana wadogo mashinani kama njia mojawapo ya kuandaa kujitegemea. Tazama. Ni ujumbe wa hivi karibuni kutolewa wakati wa hafla ya kuwakumbuka mama wajane na watoto mayatima eneo la Kabula, kaunti ya Bungoma. Hafla iliyoandaliwa kwa udhamini wa Zakat Foundation chini ya kiongozi wa wakfu huo Mohamed Wangusi maarufu kama Moha.
Watoto wale watoto ambao ni mayatima na ni wanafunzi na wamama ambao pia ni wajane. Hawa watoto katika mpangilio wa kusaidiwa katika kulipa school fees na mambo mengine ya mahitaji yao, na inafanywa na Waislamu ambao ni wahisani wanaosaidia hawa watoto ili wao pia waweze kupata nafasi ama fursa kama wale watoto wa kawaida wale ambao wana wazazi.
Akizungumza kwenye hafla hiyo, mwigizaji maarufu nchini Lulani Kalu amesema kuwa ipo haja ya teknolojia ya kisasa hasa kupitia mitandao kutumika ili kuwafaidi vijana walio na talanta mbalimbali. Aidha, mwigizaji huyo amesikitikia suala la wengi wa vijana walio na talanta kuishia kufanya kazi za sulubu kwa kukosa msaada, huku akirai serikali zote kuzingatia suala la kuinua vipaji hivyo kwa kutoa ufadhili.
Muhimu, lakini mara nyingi huwa inaachwa. Serikali yenyewe haiendelezi hizo vipaji. Kwa hivyo mimi nawahimiza serikali wahakikishe kwamba vipaji vinakuzwa, kwa sababu hivyo ndio vitaleta ajira kule mbele.
Mwenyeji katika hafla hiyo Mohamed Wangusi ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wakfu wa Zakat Foundation ametoa msaada wa vyakula na mavazi kwa zaidi ya familia 100 huku akitoa wito kwa baadhi ya watu walio na uwezo kusaidia katika jamii.
Hapa leo haswa tumelenga kule kuja na wasanii tofauti tofauti. Kuna wale waigizaji na wasanii wengine hawa ambao wanafanya miujiza miujiza. Tunataka watoto pia waweze kuona kwamba talanta si mzee au si kijana au si mtoto. Talanta mtoto anaweza fanya. Maisha ambayo tunaenda saa hizi hatuangalii ni cheti gani ambacho uko nacho au ni taaluma gani kubwa ambayo uko nayo. Tunaangalia ni ujuzi gani ambao uko nao. Sasa leo tumetaka tuchangamshe hawa watoto ili wakitoka hapa waweze kwenda kutafuta namna ya kuwa na ujuzi fulani wa kimaisha, ili wakishamaliza shule isiwe kwamba mtu akimaliza shule anachukua bodaboda ama akimaliza shule anangoja tu kwenda university ama wapi. Lazima aanze kufanya mambo kwa wakati huu kama bado yeye mdogo, ili akifika mkubwa anaweza jisimamia.